Kwanza nikupongeze madam kwa kitu kama hiki ambacho umefanya.
Asante.
Kitu gani ambacho kilikushawishi sana kuweza kufanya kitu kama hiki na ukaona kwamba baadaye kitakuja kuwasaidia wa mama vijacho?
Kama nilivyosema, kitu kikubwa ni kwamba ilitokea tu automatically. Nilikutana na mtu ambaye sikupenda hali yake, alikuwa ni mjamzito lakini hana uwezo. So nikasema no way. Kwa nini hii hali imetokea mimi nikaona basi kuna wengi ambao wako kwenye hali hii lakini mimi sioni. So hebu nijaribu kuwatafuta kwa uwezo wangu huu mdogo kupitia wadhamini na nini Swahili Flix tuweze kuwasaidia japo hichi kidogo ambacho kipo. That's it.
Kwa kila kitu ambacho tunafanya lazima kunakuwa na changamoto, kuna wengine labda wanakatisha tamaa. Kwa upande wako wewe labda kuna changamoto yote ambayo mkutana nao na labda comment ambazo zilikuja ambazo labda zilikuja kwa ajili ya kukukata wewe na ulizikabiliana nazo vipi?
Kiukweli kwenye kazi hii mpaka sasa hivi sijapata changamoto, ukizingatia ndio kwanza nimewatafuta wamama, ni siku ya pili leo ndio tunakutana. Kwa hiyo niseme tu mpaka sasa hivi yani ni na furaha kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ndio kipo, ila sijaingia bado kwa sababu mjengoni miezi miwili mitatu ni mingi, so labda ndani ya mjengo ndio nitaanza kuona changamoto, lakini kwa sasa bado tuko sawa.
Na tunafahamu kwamba wewe ni mtu wa entertainment katika Bongo Movie, labda wasanii wenzako kukusupport nao imekuwa katika asilimia ngapi?
Nadhani wananisupport asilimia zote. Sema huwezi kutaka kila mtu anayefanya support aonyeshe kiwaziwazi. Mwingine anasupport kwa chini, mwingine anasupport anakuambia umefanya vizuri, mwingine yeah, lakini wasanii wote wananisupport, nashukuru.
Okay, kwa siku ya kesho ni kitu gani kikubwa sana tukutegemea?
Kwa siku ya kesho kiukweli kwa wananchi kama wananchi waangalie tu, je, huyo Kijacho anaogaje? Lakini all in all, nachotamani mimi kwa kesho ni kuona hao wamama wakiwa wako happy, wakiwa wamejumuika na sisi. Unajua ukiangalia kwa asilimia kubwa maisha yao sio yale ambayo sisi tunayo huko. So I'm happy kuona kwamba nawaanzishia safari fulani ambayo na imani watakuwa happy. Ndio hicho kitu kikubwa ambacho natamani kuona.
Labda kusha kupokea simu yoyote kwa moja kati ya watu ambao yaani wanaume wa Kijacho bwana, wamepokea simu kutoka kwao nakwambia bwana, hatutaki hiyo tokeo ufanye kwa wake zetu. Ushapokea simu kama hiyo?
Hapana, hapana. Na nadhani hapana kwa sababu wote unawaona hapa yani waume zao hawako sawa, yes.
Labda ushachukua watu yoyote kuweza kuongea nao labda warudi katika maisha yao kawaida nao ikawa vipi?
Wanaume. Hapana, hatujawahi kuwafikia. Kama nilivyokuambia ndio siku ya pili au ya tatu tuko, lakini mpaka kumaliza miezi mitatu I'm very sure katika wote hao hatutakosa hata wanaume wawili watakaokuwa na roho ya imani kurudi. Wanaweza wakarudi. Yeah.
Kwa anti na yeye kesho tutegemee kuwa mwanaume wake atakuwepo kwa ajili ya kushow love, support na kitu.
Kwa kesho ni nani ya wanawake tu, kwa hiyo hakutakuwa na wanaume, yes.
Viwili vya kujifunza katika mjumba huo, katika mjengo huo kwa wanawake au wa mavijacho na pia sisi wanaume.
Cha kujifunza kikubwa mle tunachoenda kufanya ni kujaribu kuongea kila siku na wanawake ili waweze kuelewa kwamba kuna nafasi ikifika usimpe chance mwanaume kwa sababu mwanaume sio ndugu yako. Lakini vile vile tunajaribu kuongea, kuendelea kuwabembeleza au kuwashawishi au kuwaeleza wanaume jinsi gani wanatakiwa kuishi na wanawake, kwa sababu kiukweli wanatukosea sana. Katika uhalisia unampa mtu mimba then unaondoka tu. Mwingine unakuta sio mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, lakini bado unamwacha katika maisha magumu na wewe unamkimbia, sio sawa. Kwa hiyo sisemi kwamba eti tunaenda kuwashurutisha au kuwaamrisha, lakini tunaenda kwa sababu mwisho wa siku kama mkuu wa mkoa mwenyewe alishindwa, maana sikuona nini ambacho kiliendelea, lakini sisi tunataka kujaribu basi kuja labda kwenye njia moja labda ya kubembelezana, kuelezana ukweli, kujaribu kufundishana, labda tutaelewana kibinadamu na waweze kuishi na sisi vizuri.
Asante madam.
Thank you. Kwa majina naitwa Aunty Ezekiel, ila kwa sasa mnaweza kuniita Mama Kijacho. Kilichopo ni kwamba kilichosababisha niitishe place hii leo ni baada ya kuongea na nyinyi kipindi kifupi kilichopita na kuambia dhumuni langu la kuwa na mama vijacho ambao nitaongozana nao katika safari yangu hii ya ujauzito mpaka pale tutakapofika mwisho, kutokana na history ambayo nilishaiongelea mwanzo, na hata wengine kama waliweza kuingia ndani ya Swahili Flix na kuona reality show yangu, nimeelezea jinsi gani sababu zilizofanya Niweze kuingia katika hichi kipindi. Nashukuru Mungu, ndoto zangu zinaenda kutimia. Siwezi kusema zimetimia kwa sababu bado nina majukumu mengi mbele natakiwa kuyafanya ili kuonyesha kwamba nimekamilisha ndoto hizo. Kwa hiyo naweza kusema mpaka sasa hivi zimefikia robo ya ndoto ambayo naenda kuitimiza. Nilisema nitatafuta wamama 12 ambao wana uhitaji wa kusaidiwa kama wamama wajawazito ambao hawana uwezo, sijui nitumie lugha hiyo, hawana uwezo au hawana hali ya kufika pale mwisho, hata kama wana hiyo hali ya kuendelea na maisha, lakini wanapitia katika vipindi vigumu. Na hawa ni baadhi yao ambao tumeweza kuwapata. Haikuwa kazi rahisi, watu ni wengi na nafasi zetu tulizokuwa tunahitaji kuzifanya zilikuwa ni chache. Kwa hiyo ilibidi tuangalie deep zaidi kwamba je, huyu mtu ana uhitaji gani ili tuweze kuwa naye. Na katika kufuatilia hilo basi tukafanikiwa kupata hawa. Hawa ni mama vijacho 8 katika wale 12 ambao tulihitaji kuwa nao. Wengine wanatoka mikoani, wengine wanatoka Zanzibar, wengine wanatoka, kwa hiyo ni watu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti. So au wengine wako njiani kuja, na imani mpaka kufika kesho watakuwa wameshatimia. Lakini all in all ni kwamba safari yetu imeanzia sasa. Kuanzia kesho nitawatambulisha rasmi katika pati yetu ambayo inaenda kwa jina la Kijacho Anaoga. Tutakuwa live mimi na mama vijacho wenzangu, na wenyewe wataanza kushiriki rasmi katika reality show hii, tukionyesha maisha ya uhalisia ya mama vijacho tunavyoishi. Haijalishi huyu ni nani na yule ni nani, lakini kila mmoja wetu atakuwa katika uhalisia wake. Ni vipi tutashiriki? Sisi kama sisi wote kwa pamoja tutaingia katika mjengo ambao tutaishi pamoja kuanzia siku ya kesho mpaka kila mmoja wetu atakapoenda kujifungua. Na katika mjengo huo tutakuwa tukionyesha kila hali ya mama kijacho anayoendelea. Let's say huyu leo amefanikiwa kuumwa uchungu, amejifungua, basi tutaonyesha leo jamani Rachel amejifungua, kesho sijui Rahma amejifungua. Kwa kila mmoja wetu itaonekana uhalisia wake mwanzo mwisho kuanzia sasa hapa unapowaona. Na kwa nini tumeamua kufanya hivi? Tumeamua kufanya hivi kutokana na tunahitaji kusambaza upendo. Kama nilivyosema mwanzo, mimi peke yangu siwezi. Kwa hiyo najaribu kufanya hiki ili makampuni, watu binafsi, hata watu ambao wanaona tu ile watakaoona hichi kipindi na kuangalia kwamba tuna uwezo wa kusaidia kitu kimoja au kingine, basi waweze kujitokeza na kuweza kuwasaidia. Si hawa tu, anze kufuatilia kuanzia kesho saa 12 jioni. Pati yetu itaruka live kupitia Swahili Flix. Download app yako ya Swahili Flix, lipia shilingi 1000 kwa siku, shilingi 5000 kwa wiki, uweze kutuangalia vijacho na maendeleo ya maisha yetu. Naomba okay. Atarekebisha mkurugenzi wangu hapa, lakini naomba baada ya Boss Nixon kuongea, nitawakaribisha vijacho mmoja baada ya mwingine, atajitambulisha na kuwaelezea angalau ka historia kafupi kama mtatamani kuwajua zaidi. Thank you.
Oh, thank you.
Come here.
Siwezi kusimamisha hivyo.
No, come here.
Okay. Mambo vipi washikaji zangu? Mambo vipi watazamaji wote ambao mnatazama kupitia online? Mimi naitwa Nixon George, ni kiongozi wa masuala ya ubunifu na masoko kutoka Swahiliflix. Kwa kifupi tu naomba niseme kwamba asanteni sana kwanza kwa kuwa sehemu ya Swahiliflix, kwa sababu mmekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana katika kupeana taarifa kwa umma. Asanteni sana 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 sana. Moja kwa moja niende tu kwenye kitu ambacho kimeweza kutuleta siku hii hapa leo. Kwa mara nyingine tena baada ya Aunty Ezekiel kuweza kuahidi mara ya mwisho ambayo tulikuwa tumekutana pale Serena, leo tumekutana kwa mara nyingine tena kuweza kuzungumzia sehemu nyingine tena ya safari ya reality TV show ya Mama Kijacho. Tumeenda tena kwenye sehemu nyingine ambayo ina utamu zaidi, na sehemu hii hapa hii ni kuwakaribisha washiriki wengine wa Mama Kijacho kwenye mjengo wa Mama Kijacho. Lakini safari hiyo hapo inaanza rasmi kuanzia kesho kupitia hafla fupi ambayo inakufanyika inaitwa Kijacho Anaoga. Na kwenye huu mchakato ama kwenye hii shughuli nzima ya Kijacho Anaoga itaanza saa 12 kamili za jioni Kwa hiyo mtu anachotakiwa kufanya ni kufanya kitu kimoja tu. Kiingilio ama ushiriki wake ni kudownload application ya Swahili Flix kokote ambako upo, as long as tu una simu janja, ukalipa kifurushi cha buku kwa siku, ukitaka kuenjoy tu kwa siku ya kesho tu, au unataka kuenjoy burudani zetu zote ambazo zipo kwenye Swahili Flix kwa mwezi mzima, utalipa buku 5, kila kitu kinakuwa sawa zaidi. Point nyingine ya msingi ni kwamba hivi kuna utamu mkubwa sana wa hii TV, I mean wa hii reality TV show. Point ya msingi ni kwamba kujua kwamba maisha ya hawa wamama 12 wanakuwa ndani ya mjengo mmoja. Imagine, tunajua namna ambavyo mtanisamehe, lakini tunajua namna ambavyo mwanamke ama mama akishakuwa mjamzito kuna maisha mazuri ndani yake. Yaani kuna moments nzuri. Watu wengi wanadhani kama ni moments mbaya, lakini zile ni moments nzuri ambazo zinamfundisha mtu kitu fulani katika masuala mazima ya uzazi. So vile vitu vyote vinakuwa viko well packaged na unakuwa unaviona kila siku kuanzia saa 12 jioni kupitia Swahili Flix. Tukio la kesho la Kijacho Anaoga litakuwa live. Kuna burudani nyingi sana ambao maanti, maanko mbalimbali ambao wamesema kwamba hivi tunataka tukujumuike pamoja na Kijacho siku ya kesho, wataweza kuungana pamoja na sisi. Kwa hiyo popote ambapo upo nchini Tanzania na dunia nzima ambao unatazama sasa hivi, ni kualike wewe kupitia application ya Swahili Flix popote ambapo upo, kwa buku tu ama kwa pesa, kwa thamani ya pesa ya nchi yako utaweza kutazama shughuli hii hapa hii. Shilole ata perform, Mimas na wengine wengi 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 wengi. Lakini uzuri ni kwamba Kijacho ana mashangazi kibao, ana maanko kibao ambao pia ni marafiki wa mamae. Kwa hiyo kesho watakuwepo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba lipia kifurushi chako kama tayari ushajiunga, lakini kama hujajiunga hakikisha una download application ya Swahili Flix moja kwa moja uweze kuwa sehemu ya kutazama mpango mzima wa Mama Kijacho, lakini pia kumuona Kijacho akioga.
Amefanya haya mambo. Kwa hiyo yani inaonekana ni jinsi gani hili swala ni gumu. Kwa hiyo kilichopo even hivi ninavyoendelea kukaa na hao wadada, ukiangalia kwa asilimia kubwa ni wadogo kwanza. Asilimia kubwa wao ni wadogo, mimi ni mkubwa. So tutaendelea kuelimishana, vingine tutakuwa tukifanya kupitia umo umo Swahili, watu wakiingia watakuwa wanaona jinsi ya elimu ambayo nitakuwa naitoa kwamba usimwamini mwanaume, mwanaume ni mwanaume tu. Na pia hata ikitokea katika hali hiyo, basi ujue jinsi gani wewe utaweza kujisaidia, na sio kwamba unabeba mimba kwa sababu ya kumtegemea mwanaume fulani. Kwa hiyo ndani ya Swahili tutakuwa tukielezea, tuna muda kabisa, yani nao tunaongelea kuhusu kuelimishana kuhusu wanaume. Kwa hiyo tutakuwa tukiongelea hivyo vitu vyote katika kipindi. Yes. Una lingine? Okay, mi naomba niseme asante sana kwa media zote ambazo mmefika hapa. Kitu ambacho naomba muendelee kushare na sisi hizi habari ili tuendelee kupata wadhamini kwa wingi, tuweze kuwasaidia wadada kama hawa. Kiukweli wanawake wanateseka sana sana, na haswa ukikuta hivi wako kwenye umri ambao mwingine kama kuna mmoja hapo ana miaka 19, anakuwa hajui, yani sio hajui, lakini ni mtu ambaye ameshaingia kwenye janga. Kwa hiyo unakuta umri mdogo tu anaanza kupatwa na majanga. So mkiendelea kusambaza hizi habari, tukiendelea kukemea, labda huko mbele tutapunguza hii kasi ya watoto kupewa mimba bila kuwa na matunzo. Niseme thank you so much, endelea kutufuatilia.
Samani hapo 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 hapo, samani anti.
Mchaga.
La mwisho, samani. Ikitokea labda ni mimi nimefuatilia maisha ambayo yanaendelea kwenye nyumba, alafu labda nikavutiwa na mtu fulani, nikatamani kumchukua, labda nimempenda, niseme nipo tayari kumhudumia, kumfanyia kila kitu. Swahili Flix nitaruhusu hiyo? Anti.
Umempenda kivipi sasa? Yaani umempenda tu
Yaani labda nimempenda, nimemkubali hata of course labda imetokea kama hivyo, naye ameridhia.
awe mpenzi wako? Sasa hapo sasa sisi tunakuwa hatuhusiki Swahili Flix. Hapo sasa
Yes.
Ruhusa.
ruhusa sisi.
Sasa kuna watu wangapi ambao wanatazama Big Brother alafu ana fall in love na character kwenye Big Brother. Mwisho wa siku pembeni huko mnaanza kutafutana alafu vitu vina happen.
Yaani wewe tu Mchaga, wote kwa unaniambia.
Haina noma.
Bana, ya mwisho. Naenda kama kamchaga tu narudi kichwa. Yaani sasa kama ndo baba Kijacho ambaye labda baba wa Rusi ameona maisha ya Rusi yanavyoenda pale, na yeye pia akatamani kumrudia Rusi. Hiyo kwa nini ndio
Yaani tutakuwa happy sana ili mradi tu yeye akubaliane na Rusi, kwa sababu mi naamini mtu kama huyu ambaye anaenda kuzaa mtoto wa pili na huyo baba, sio kwamba ampendi huyo mwanaume, anampenda, lakini mwanaume ndo ameshachimba, unamfanya nini sasa? So hata akirudi, hata Jamani, wake zenu wako hapa. Kwa hiyo kama itatokea huko, hebu tusaidieni kuwa mnaleta maembe. Ah, huyu wa kwangu mwache tu. Thank you so much jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.